Hospitali ya Mji Tarime kupitia fedha za Uviko. Utangulizi. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Halmashauri ya Mji imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya miundombinu ya afya kwa kutumia fedha kutoka serikali kuu. Ujenzi wa jengo la dharura hospitali ya Mji Tarime kupitia fedha za Uviko. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Novemba 16, 2021, Halmashauri ya Mji wa Tarime ilipokea fedha za Uviko jumla ya shilingi milioni 300 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa wa dharura, yani EMD, katika hospitali ya Mji wa Tarime. Ujenzi huu unatekelezwa kwa kutumia force account ambapo utekelezaji ulianza Aprili 8, 2022 na ulitarajiwa kukamilika Agosti 8, 2022. Loko fundi anayetekeleza mradi huu anaitwa Pardon Busumbiro na gharama ya ufundi mpaka mradi kuisha ni shilingi milioni 31 laki sita na elfu sitini. Mheshimiwa,
Mpaka kuisha milioni ngapi?
Milioni 31 laki sita na elfu sitini. Hii ni awali. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, mpaka kufikia Disemba 2022 mradi huu umefikia hatua ya kuwezekwa na kupaka rangi kwenye baadhi ya kuta za ndani na nje, vigae pia kwenye baadhi ya sakafu na vyoo, pia kuweka gypsum board kwenye paa baada ya kuwezeka na kufanya blundering japo sio jengo lote. Jumla ya fedha iliyotumika mpaka hatua hiyo ni shilingi milioni 200 271 laki nane sitini na nane elfu mia nne hamsini na moja na senti 59, ambapo malipo ya vifaa vya ujenzi ni shilingi milioni 246 laki mbili elfu sitini na tatu elfu mia tano hamsini na mbili na senti 9, na malipo ya fundi hadi kufikia sasa ni shilingi milioni 25 laki sita elfu nne mia nane na tisini na tisa na senti 5, na fedha iliyosalia hadi sasa ni shilingi milioni 28 laki moja thelathini na moja mia tano arobaini na nane na senti 41. Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, pia kuna ongezeko variation la kazi kwa fundi kiasi cha shilingi milioni 7 laki tisa elfu sitini na saba na mia moja ambacho
Ni hapa nimejifunza mambo mazuri kwa kweli, kwa ujumla wake mambo mazuri. La kwanza nianze na jengo la EMD. Jengo la EMD mnaendelea na ujenzi. Changamoto pekee ambayo hamjafanya vizuri, mmechelewa kukamilisha jengo la EMD. Mlitakiwa mkamilishe mwezi wa 8 mwaka 2022. Leo tunaongea mwezi wa pili kasoro mwaka 2023. Fedha mmepokea Novemba 2021, zaidi ya mwaka uliopita. Kwa hapo hamjafanya vizuri, mmetoa maelezo, mlikosa makandarasi, mkakosa na mambo mengine, fundi mkamsimamisha na nini. Kwa eneo hilo sasa nitatolea maelekezo, tunataka EMD ikamilike mapema, ianze kutoa huduma kwa wananchi. Lakini mmeshafanya kazi ya gharama ya shilingi kama milioni 450 na kitu. Mmebakisha kama milioni 28. Kwa kweli kwa kazi iliyofanyika, kwa ubora wa kazi, thamani ya fedha pale inaonekana. Mjipigie makofi kwa kazi. Na kama walivyosema viongozi waliotangulia, viongozi wenzangu, kwamba kwenye mambo mazuri tunapongeza. Sisi hatuko hapa kusema tu mambo mabaya, hatupendi kusema mambo mabaya. Mimi ni daktari, kwanza kusema mambo mabaya na wewe unazeeka bila sababu. Si ndio jamani? Kuna ule wimbo wasema ukikunja kunja sura utazeeka, si ndio? Tarime oye. Lakini tunalazimika, unafika sehemu nakuta mradi haufai, haueleweki, wataalamu wapo. Lazima tuseme maneno ambayo yanakwamua ule mradi kwenda hatua nyingine. Lakini kwa kweli EMD mmejitahidi, ukitoa kasoro ya kuchelewa, thamani ya fedha inaonekana na hiyo variation inaweza ikajitokeza, ambayo na uhakika itakuwa plus or minus 20 au 30 million. Sio mbaya. Nchi nzima kuna baadhi ya maeneo wamekamilisha, kuna baadhi ya maeneo wana discrepancy ya milioni 10, 15, inatokea kwa sababu ya bei zimetofautiana. Tunachokataa ni kile unakuta mradi wa milioni 300 alafu kuna mtu anakuambia tunahitaji milioni 400 zingine ukamilishe. Hiyo hatuwezi kubaliana nayo. Lakini discrepancy hizi ndogo ziko reasonable. Yani hata ukiambiwa unaelewa, kwa sababu ujenzi una changamoto tofauti eneo moja na eneo jingine. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri ya EMD, lakini nitoe maelekezo muhakikishe inapofika tarehe 28 mwezi ujao wa pili mwaka huu 2023 EMD hiyo imekamilika. Mheshimiwa Rais ameshatenga vifaa tiba vya milioni 250 kwa ajili ya kuleta hapa. Tunasubiri tu mkamilishe, vifaa vimeshaingia. Hatuwezi kuleta vifaa hapa wakati majengo hayajakamilika.
Tutaviharibu vifaa lakini havitafanya kazi inayotarajiwa. Kwa ifikapo tarehe 28 mwezi wa pili, hakikisheni jengo la wagonjwa wa dharura katika hospitali hii limekamilika, vifaa vitakuja, wananchi wa Tarime waanze kupata huduma bora za dharura kwenye jengo hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapa, wananchi wanapata shida sana hapa kwa sababu jengo ni finyu lakini halina miundombinu ya kutosha. Wananchi wale wagonjwa wa dharura. Maana yake mnaona umuhimu wa kujenga jengo hilo na umuhimu wa kukamilisha ili wapate huduma bora, lakini hata sisi tunafanya kazi tufanye kazi katika mazingira bora zaidi na kutoa huduma. Na nimepita kwenye bohari za dawa nyingi sana na nimefanya random sampling ya dawa kama 6 au 7 hivi. Zote nimeona zina bin card, zote bin card ziko updated, lakini tumekwenda kwenye ledger pale na issue voucher mmeandika vizuri. Jipigeni makofi mazuri sana. Watumishi oye! Kwa kweli mmenifurahisha. Unajua mimi ni mwenzenu kabisa, typical. Huyu mbunga huyu nimefanya naye kazi, nilikuwa mganga mkuu wa halmashauri ya Kyela, alikuwa afisa afya, nafahamiana naye sana. Nimempokea pale, amefanya, baadaye akapata promotion ya kuja huku Tarime. Lakini mimi ni mwenzenu, mtoa huduma, nimekuwa mganga mkuu wa halmashauri kadhaa, kwa mganga mkuu wa mkoa. Kwa hiyo napenda sana kuona sisi watumishi pia tunatiwa moyo pale tunapofanya kazi nzuri, lakini tunaboresha na kurekebishana pale ambapo tuna mapungufu. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli. Famasia, si ni wewe famasia pale? Yes, fanya kazi nzuri sana, uboreshaji mzuri, lakini documentation nzuri, na nimefurahi. Jambo la msingi, dawa zinazoingia kwenye ledger na kwenye bin card ziwafikie wagonjwa, kwa sababu mara nyingine unaweza ukawa uko very smart kuandika huko, lakini zile dawa zikitoka haziwafikii wagonjwa. Dawa nyingi tumeona pale zipo, na mmesema ni asilimia 94 tracer na essential asilimia 96. Kwa hiyo maana yake tunatarajia wagonjwa wanaokosa dawa muhimu hapa wasizidi wawili au watatu kati ya wagonjwa 100. Sasa tujiulize, je, hakuna malalamiko ya wananchi kukosa dawa? Kila mmoja jiulize, hakuna malalamiko hayo? Kama kuna hayo malalamiko, kaeni chini HMT, kaeni chini CHMT, fanyeni mpango mkakati kuhakikisha wananchi wetu wa Tarime wanapata dawa zote za muhimu. Mheshimiwa Rais analeta fedha kila robo mwaka, mnafanya makusanyo papo kwa papo, bima zaidi ya milioni 100 na kitu mmesema katika kipindi cha miezi 6-7 kuanzia Julai mpaka Disemba. Kwa hiyo mmeongezeka na mjipongeze, mlikuwa milioni 70 mmekwenda hadi milioni 100, ni achievement nzuri. Hiyo ni keshi tu, bado bima. Kwa hiyo mnakwenda vizuri. Na niseme, unajua kiongozi mzuri unamuona ukikaa naye dakika 2 tu. Huyu DMO ni kiongozi mzuri sana. DMO oye. Yuko vizuri kwa sababu kwanza ana own taarifa zake. Lakini anaonekana ni mtu ambaye anashirikisha wenzake. Lakini pia hata mganga mfawidhi ameeleza vizuri, ana respond vitu vyake, tupige makofi mengi sana. Kwa hiyo hapa najifunza kwamba management ya afya ngazi ya wilaya na hospitali, naamini hata vituo, kwa kweli mko vizuri. Endeleeni kuboresha zaidi, tufike kwenye point ya muhimu zaidi, tutoe huduma bora, tuhudumie wananchi wenzetu, lakini na sisi watumishi tushirikiane vizuri ili tufanye kazi katika mazingira bora lakini yenye harmony nzuri zaidi. Kwa hiyo nawapongeza kabisa kwa dhati, kwa kweli mnafanya. Watendaji wenzangu wa Tarime, shukuru sana kaimu rasi, fikisha salamu zetu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na rasi kwa ushirikiano mkubwa. Nashukuru sana kwa kazi nzuri. Niwaombe yale yote tuliyokubaliana. Mungu akitupa kibali tutarudi. Na tunataka tukirudi tuone tuliyokubaliana yametekelezwa. Kama yatakuwa hajatekelezwa siku hiyo, mimi nasema tutakuja kivingine. Hatutakuwa tunaongea kwa lugha ya kirafiki. Na nisingependa tufike huko, kwa sababu nataka kila mmoja atekeleze maelekezo yake. Tumetumia muda mrefu, tumetumia rasilimali za serikali, lazima tulichokifanya kiwe na matunda tuone. Mheshimiwa Mwenyekiti, yale tuliyosema lazima yatekelezwe. Na nilisema hakuna mtumishi ambaye anaishinda serikali. Hayupo hata mmoja. Wote wako chini ya serikali. Kwa hiyo hakikisheni kila mmoja kwa
maeneo kadha wa kadha. Kwa nitaka niseme tu kwamba ukweli mbele yako hilo hatukulisema, lakini kama ulivyosema wanashirikishwa na tumefanya kazi nzuri. Bahati nzuri Mheshimiwa Peter Zakaria ndiye alikuwa mkuu mwenyekiti wa operation hiyo.